Naam, tamasha la Sauti Zote Ziimbe limefanyika hapa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam. Ninaye ambaye ni mratibu wa tamasha hili Emmanuel Kondi. Emmanuel Kondi, tamasha lenyewe ndo hivi, unazungumziaje hasa tukianza na mwitikio wa watu ambao wamekuwepo hapa?
Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tumeanza series hizi za Sauti Zote Niimbe ambazo zitakuwa ni endelevu. Tumeanza na moja mwaka huu, tunafikiria kufanya mawili mwaka ujao. Projection yetu ilikuwa tunahitaji kupata watu 350 mpaka 500. Tunashukuru kwamba idadi hiyo tumeweza kuiona. Mwitikio ni mzuri na waimbaji wa nyimbo za Injili hasa Kiadventista wamekuwa pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mungu.
Miongoni mwa maswali makubwa ambayo yanaulizwa ni kuhusiana na swala la kiingilio. Pengine hebu tuambie kwa nini kuna haja ya kuweka viingilio?
Labda niseme tu hili, nitakuwa ninajibu swali hili mara ya tatu kwenu nyinyi watu wa Morning Star kwamba yamekuwa matamasha hapo nyuma na yalikuwa yanafanyika moja la pili alafu inashindikana, na sababu kubwa ni kwamba hatukuwa wa kweli kwa nafsi zetu. Ipo serious cost implication kwa ajili ya haya ili iweze kufanyika. Hatuna ukumbi, hatuna vyombo vya sauti, lakini tunahitaji publicity, tunahitaji kufanya media campaign na vitu kama hivyo. Tunalipa hata nyinyi Morning Star ili tufanye kazi za nyinyi, tunaweza kuwalipa. Tumedhamini hata kipindi cha Lulu za Injili kwa kipindi. Hizo zote ni pesa. Nani anazitoa? Lazima ziwe sisi. Na kwa sababu hiyo tunao sababu ya hakika ya kuweza kuona tunachangia kwa namna moja au nyingine. Labda niende mbali kwamba mpaka sasa haya yote ambayo tunayafanya kupitia viingilio hivi labda tu yana facilitate operational cost ya hili. Tunataka tuende mbali tuone kwamba gharama za maisha za hawa waimbaji basi tunaweza kuzishikilia kwa kipindi ambacho wanakuwa wakifanya kazi hizo. Tunataka tujifunze ile dini ya zamani kwa sababu tunahitaji dini ya zamani kutunza Walawi. Tunahitaji ili tuweze kuona uimbaji wa muziki wa Kiadventista unakwenda mbali. Ni hakika katika makanisa yote ya Kikristo, labda sisi wa Adventista Sabato ndio tunafanya vizuri katika nyanja ya muziki, lakini hatukui kwa sababu hatusemi ukweli, kwa sababu zipo gharama.
Miongoni mwa watu, matamanio ya watu ni kuona kwamba matamasha haya yanafanyika vizuri lakini yanakuwa endelevu. Wasiwasi umekuwepo kwamba matamasha yanafanyika alafu hayawi endelevu. Hapa unazungumziaje?
Ndio tumejiandaa kwa ajili ya hilo, na labda niwatoe hofu watazamaji wa Morning Star na wadau wengine na wapenzi wa muziki wa Injili. Mimi naomba niwaombe tushikane mkono, tuje pamoja. Hakika sisi ambao tumeanza hili hatuendi kusita, tunakwenda kuendeleza matamasha haya, tunazidi kujipanga. Labda niseme tamasha kama hii tuweza kulifanya mwaka juzi, tuweza kufanya mwaka jana kwa sababu nilikuwa nina changamoto binafsi. Tunajiandaa kufanya zaidi ya hivi. Mwaka juzi tuliweza kufanya tamasha kama hili, tulifanya na kikundi kimoja cha The Voice. Leo tuna zaidi ya vikundi vitano ambavyo vimefanya kazi pamoja.